Niwaambieni swala la MUWASA, ni nani anafaidika kuacha maji ya kwenu yabaki MUWASA yasiende RUWASA? Ni nani mfaidika? Tunataka tukamchunguze ni nani anayetusumbua, anashindwa kuhamisha yale maji kutoka MUWASA kwenda RUWASA. Bahati nzuri nyinyi hamfahamu. Afisa wa procurement wa RUWASA ni kijana anaitwa Macha, anatokea hapa kwenu na anakaa kule Dodoma. Sasa huyo naenda kumuuliza kwa nini hatuwezi kuhamisha yale maji yarudi RUWASA ili tuweze kupata maji. Kwa sababu huyo aliyeshikilia maji hapo MUWASA na aliyepeleka hilo jina pale MUWASA ametukosea sana, na ndio anayekwamisha ili swala la maji. Lakini pili, ninauliza swali moja ambalo linanitesa sana na mnisamee mimi. Mimi nilikuwa diwani wenu, diwani wa halmashauri mwaka 2015 mwaka 2020. Mimi nilishiriki kuhakikisha halmashauri ya wilaya Moshi inakuja hapa na nikasimamia kuhakikisha inakuja hapa. Bahati mbaya sikugombea 2020. Nilishangaa mtu mwingine akaamua, wakaamua watu wengine kuihamisha. Maana yake nini? Ule mpango wa uchumi wa watu wa Moshi Mashariki ambao ulikuwa tumeupanga ili kwa kuweka halmashauri hapa umeenda ukapotea. Barabara ya lami haikuweza kwenda pale ifike mahali kwa sababu walihamisha baada ya gharama kubwa tuliyoingia, na mimi nilishiriki. Hii kitu kinanifanya niumwe, nilie machozi na juta kwa nini niliondoka halmashauri miaka 5, watu wakafanya maamuzi ambayo yanaenda kuumiza mashemeji zangu. Inaniuma sana, mnisamee mimi. Hao waliofanya acheni, nisameni mimi. Lakini tunarudi tunaulizana swala la barabara. Hili swala la barabara tunaulizana kila siku. Makazi za mbunge ni nini? Kazi za mbunge moja ni kutunga sheria. Kazi ya pili ni kuisimamia serikali itekeleze majukumu yake. Sasa wewe huwezi kuwa tena mbunge ambaye unaenda bungeni unaenda tena kulia machozi kwamba sina barabara. Sio kazi yako hiyo. Kazi yako ni kuiambia serikali nahitaji barabara ipande ifike Kidia na mtenge pesa ziende, sio bla bla. Hizi hadithi za bla bla zinatokana na nini? Zinatokana na watu ambao hatutendi. Yaani hatutendi. Tunatoka tukishapata ubunge, tukishapata udiwani, tukishapata nini, tunasonga mbele. Tunaanza kusingizia ilani kila wakati. Kila siku ukimuuliza mtu anasingizia ilani. Sasa hatutaki watu wa kusingizia ilani, na mimi sio mmoja wapo. Kule Kibosho Magharibi wananifahamu kwa sababu mimi ni mkandarasi. Mimi nina greda, nina boza na kazi zangu naweza tu naenda kule Kibosho nikikuta barabara mbovu napeleka greda, napeleka boza na kazi inaendelea wakati naisubiri serikali. Lakini ndugu zangu, nao mpango mzuri wa barabara za ndani ambao huu mpango nautumia sana kule Kibosho. Tunachokifanya barabara za ndani, tunazigawa zile barabara za ndani kwa vitongoji na tunatumia vijana wa vitongoji. Wale vijana wa vitongoji wanachimba mitaro, wanaweka mawe, wakipanga mawe. Nikiwa mbunge nitakuwa na mfuko wa mbunge. Ule mfuko wa mbunge, wale vijana nitawagaia ile mitaro, waanze kuchimba mitaro ili barabara zisiharibike kwa kutumia mfuko wa mbunge. Nikiweza kufanya hivyo, nitapanga. Mwisho wa siku barabara zitaanza kupitika, sababu tushatatua kero ya mitaro, alafu tutaweka mora inayoeleweka. Bahati nzuri mimi ni mkandarasi, sina shida na hilo, naweza, najua nasema nini. Lakini la mwisho niwaambie uchungu wa jimbo la Moshi Vijijini linalotusumbua kidogo, ambalo tunatakiwa kulipigania sana, labda ni ukubwa wa jimbo. Labda ukubwa wa jimbo, mbunge alikuwa anashindwa kulitawala jimbo. Ninakumbuka kulikuwa na mchakato mzuri sana ambao ni wa kugawa jimbo ambao ulikataliwa, lakini huo mpango lazima tuje tuufikirie ili jimbo tugawe resources ili watu waweze kufanya kazi kwa urahisi. Yawezekana hilo limekuwa likichangia kuleta shida, lakini mpango huo lazima tuutilie maanani. Lakini tuulizane swali moja, watoto wetu wa sekondari wanalala wapi? Mimi nimegundua watoto kama hawako boarding, watoto wa kike kama hawatakuwa boarding wote, kitakachotokea ndugu zangu ni kwamba tutakuwa na mimba nyingi za kulea. Watoto watapata mimba barabarani kwa sababu ya uzembe wetu. Tuhakikishe shule yetu ya Meli inakuwa vizuri kabisa kwenye swala la boarding ili watoto wetu walale. Uzuri wake mimi ni mdau wa elimu na ninafahamika. Kule Kibosho nilikuwa naendesha na nachapisha mitihani ya shule zote za tarafa ya Kibosho.
Nazichapisha zote, naenda kuwashindanisha watoto ili waweze kufaulu, tupate ufaulu watoto wanaosoma vizuri, tuweze kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Niachieni hii kazi. Hii kazi anayeweza ni anayetenda, sio anayesema. Na anayetenda si mwingine ni Deogratius Francis Mushi aka Deo Mushi, ukipenda sana meli ya Mgiriki. Na nimewaambia na mwenyekiti mlinde kidogo, na niwaambie jambo moja la muhimu sana.
Muda,
Tatizo ambalo tunalolipata ni kubwa, ni ushirikiano kati ya mbunge na diwani. Ushirikiano ukishakosekana kati ya mbunge, diwani na halmashauri, hakuna kitu kitakachoendelea. Mtakuwa mnapigana majembe, mtakuwa mnasumbuana, mtakuwa mfikishwa kwa pamoja. Kila siku mnapishana, lugha ya mwenyekiti wa halmashauri tofauti, lugha ya mbunge tofauti, lugha ya diwani tofauti. Hiyo kama mbunge sitakubali.
muda umeisha, muda.